Mwanaume, mwanaume. Yeah, mtazamaji wa PDK Generation, moja ya vitu ambavyo vimesababisha sauti ikawa kwa namna ambavyo unaisikia au kwa namna ambavyo umeisikia ni hormone ambayo inafahamika kwa jina la testosterone. Homoni hii ndo inayotofautisha kwa kiasi kikubwa tabia za wanaume na tabia za wanawake, ikiwemo hii ya sauti. Kwa hiyo ukisikia hii sauti ya namna hii moja kwa moja unajua ni sauti ya kiume, pamoja na vitu vingine kadha wa kadha. Sasa leo nitakwenda kukuonesha namna rahisi ya kuweza kupima kama una testosterone levels ambazo ziko sawa au la. Kuangalia kama testosterone zako ziko kwa kiasi kinachotakiwa kama wewe ni mwanaume au la. Na hii hormone sio tu kwamba iko kwa wanaume, iko kwa wanaume na wanawake pia, lakini kwa wanawake ni kiasi kidogo na inakuwa na shughuli nyingine tofauti na huku kwa wanaume. Kwa hiyo hormone nitakao kwenda kuiangalia namna ya kuipima leo kwa wewe mwenyewe kwa kutumia njia ambayo ni rahisi kabisa. Tumesema inaitwa testosterone. Inaitwa testosterone. Sasa njia hii ni very simple na utakwenda kutumia tu vidole vya mkono na preferably vidole vya mkono wa kulia. Sasa kabla hatujaenda mbali zaidi, kwa wewe ambaye labda ni mgeni hapa katika channel ya PDK Generation, na kukumbusha tu kusubscribe hapo chini, halafu utakapokuwa na maoni au una swali lolote unapenda kutuuliza, tuandikie sehemu ya comment, na endapo utakuwa umeipenda makala hii usisite basi kubonyeza hapo kwenye like ili tuweze kuinteract kwa pamoja. Sasa unafanya namna gani wakati wa kupima level hizi za testosterone kirahisi kama hatua ya awali kabla ya kwenda kwenye assay zingine? Hii sio conclusive, hii ni ya mwanzo tu, preliminary tu ambayo unaweza ukaifanya kirahisi ukaweza kuona kama level za testosterone ziko sawa ama kuna dalili kukawa na changamoto kabla ya kwenda kwenye testi zingine. Mkono wako wa kulia una vidole vitano, utakwenda kuhesabu vidole hivi viko vitano. Kwa cha kwanza tutaanzia huku. Hiki kidole gumba ni cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano. Sasa katika kucheck level hizi za testosterone kuweza kuzipredict, tunatumia urefu wa kidole cha pili na kidole kile cha nne, urefu wa the second digit, alafu tunakwenda kucompare ama kugawanya na urefu wa fourth digit. Kwa hiyo hapa tutashughulika na length ya nini na nini, length ya the second digit tunaifupisha kama 2D pamoja na ile fourth digit ambayo ni ratio 2D to 4D, ama sasa na kugawanya 2D over 4D in terms of length. Kwa unaangalia urefu wa hivi vidole unagawanya. Sasa kwa mwanaume ambaye ana testosterone ambazo ziko kwa kiasi ambacho kinatakiwa kwa mwanaume, inatakiwa hichi kidole cha nne ambayo ni ring finger kwa majina mengine tukaita hivyo, kinakuwa slightly kirefu, kinakuwa kirefu kidogo as compared to kile kidole cha pili. Yani the ring finger ni slightly longer than the index finger. Hiki kidole cha pili hichi ni index finger. Kwa hiyo ukichukua hii ratio, ukachukua urefu wa hichi kidole cha pili ukagawanya kwa urefu wa kidole cha nne, tunategemea hiyo namba iwe 0 point something kwa mwanaume ambaye yuko sawasawa in terms of testosterone levels. Na hii ratio sasa inavyozidi kuwa kubwa, maanake inavyozidi kukaribia moja, Maana yake huyo mtu level zake za testosterone zinakuwa ziko kidogo zaidi. Hii ratio inavyozidi kupungua, inavyozidi kushuka 0.0 point zaidi kwenda chini zaidi, maana yake level za testosterone ziko juu. Kwa hiyo hii ratio hapa kwa mwanaume sasa inakuwa iko low. Hii ratio for men, kwa wanaume, hii ratio ya 2D to 4D inakuwa low. Lakini kwa women hii ratio inakuwa relatively higher, relatively higher. Kwa hiyo unaweza kukuta labda kwa women maybe inaweza ikawa around 0.9, alafu kwa men inaweza ikawa around 0.8 hata 0.7 na kuendelea. Sasa hizi ziko determined tokea mtu akiwa tumboni kwa mama yake, kwa sababu hii testosterone levels katika adulthood au mtoto akishazaliwa anavyozidi kuendelea kukua, mara nyingi zinategemea na exposure ile aliyoipata akiwa tumboni kwa mama yake. Wiki ile ya 10 mpaka 14 pale ndio exposure ya hii hormone ya testosterone inatokea wakati kitoto kikiwa kinakuzwa katika tumbo la mama yake. Sasa kama exposure ilikuwa kubwa, tafiti zimeonyesha kwamba hata anapozidi kuja kukua, maana yake anakuwa na levels ambazo ziko juu za hii hormone ya testosterone. Kwa hivyo ni issue ambayo inaanzia mbali kidogo. Na kwa wanawake pia ukijaribu kuangalia wanawake walio wengi, na tafiti zimeonyesha pia hivyo, hivi vidole, hii index finger pamoja na ring finger zinakaribiana karibiana, yani ni kama zinalingana lingana kiasi fulani. Lakini kwa mwanaume inatakiwa hii ring finger iwe slightly ndefu kuliko hii index finger. Ukiangalia, ukichora mstari hapa, unaona kuna there's a difference, kuna difference kidogo ya hizo height. Sasa hii ina implication yake kwenye mambo mengi sana, ikiwa pamoja na magonjwa, tabia na vitu vingi sana ambavyo mwanaume anakutana navyo katika maisha yake. Sasa katika makala inayokuja tutakwenda kuzungumza kuhusu implication ya hiki ambacho tumekizungumza hapa. Well, ukishakuwa na hizi ratio, ukishakuwa nazo zinatuambia nini? Zinatuambia kwamba huyu mtu ana chances za kufanya nini au za kufanya nini vizuri zaidi au asifanye kitu gani, kwa sababu these things zina madhara yake, zina effect yake katika maisha ya binadamu. Kwa hiyo tumeshaangalia hii inavyokwenda. Next time tutaangalia kuhusu implications zake sasa. Kwa hiyo kwa wewe ambaye bado huja subscribe katika channel hii ya PDK Generation, nakusihi ufanye hivyo na bonyeza pia alama ya kengele ili tutakapo upload makala nyingine kuhusu sasa implications za hichi tulichosema hapa uweze kupata notification na upate kusikia kuhusu hizo implications zake, kwamba hiki tulichokisema hapa kinamaanisha nini sasa kwa wanaume. Tukutane katika makala ijayo. Bye bye kwa sasa.